Bishop na wahudumu wote, my cousins in Christ, wale tumetembea hapa tukiongozwa na the People's Deputy President na our mom, Pastor Dorcas Gitugati, Martha Karua, hamjambo. Praise God. Bwana asifiwe. Toguo ndetwo njĩtagwo Wanjikũ wa Mũhĩa kuma kũrĩa Nyandarua na represent Kipipiri constituency. Nyandarua kuna baridi, ndio sababu tuko weupe. Naona Bishop anasema akiitishwa mzungu, tuko wengi weupe kwa sababu ya baridi. Sisi tumetembea hapa, hasa mimi, kusikiza watu wa Kirinyaga wanasema namna gani. Wanasikiza ground, wanasema namna gani? Kule Nyandarua nikuo muciĩ wa itungati, na nikio ndehire our leader tuone kana Kagio nimegucindana na andũ a Nyandarua. Nyandarua tugĩte hata agent Kasongo hatapata. Hapa mtampea agent, mtamhesabia kura, maana hata kutakuwa na kura za kuhesabiwa. Nataka kusema Bishop, umetuhubiria vizuri sana. Umesema tuongozwe na imani na tukue watu wa imani. Na mimi nataka leo hii tuongeze hiyo imani yetu. I want to believe that Kenya will not have another leader like the one serving the country today. Tutakuwa na hiyo imani. Ndio sababu tunaomba, tukipigana na yeye, tukisema yale mabaya anafanya, kwa sababu mahali ataacha hii nchi, by any bad luck Kasongo arudi, hii nchi itatake even 50 years kurudi mahali aliipata. Kwa hivyo tuombe Mungu na tuendelee kumsema mabaya anayofanya, na tuendelee kuombea nchi yetu, na sana sana tuombee kiongozi wetu, tondu umuthi ma okorwo Rigathi wa Gachagua no akorwo atatutongoretie ũguo atutongoretie, angĩkorwo tũngĩkorwo handũ hairũ. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũkũmũhoera. Bishop, mimi naona hii serikali mambo mengi inafanya mabaya, na kama Wakristo tunaweza wasamehea, kwa maana ufisadi wanaweza wakaacha, kuharibu huduma ya afya tunaweza tukatengeneza, masomo tunaweza tukatengeneza. Lakini Bishop, hata tukiwa Wakristo, kuwaua watoto wetu, hiyo inakuwa ngumu kuwasamehea, kwa maana wale watoto wameshakufa, wazazi wamewapoteza. Akichaguliwa alisema hakutakuwa na extrajudicial killing, na hiyo ndio tunaona every day. Leo hii tumeona huyo mzazi mwenye analia kutoka kule Homa Bay, mtoto wake alichukuliwa kwa mikono ya wazazi akaletwa Nairobi. Jana tumeona picha katika televisheni zetu vile kijana alipelekwa hospitali kama ameaga, na tunataka haki itendeke. Na kama kweli Kasongo ni mcha Mungu, leo hii Eliud Lagat angekuwa ame step down ama angekuwa amewachisha kazi, lakini wanataka kuficha ukweli, ndio sababu wanazunguka wanazunguka, but the Kenyans know the truth. May we pray for our country as a church. May we stand firm na tuombe Mungu atuondolee huu uongozi ambao umeharibu nchi yetu sana sana. Ndacoka Nyandarua njuge atia? Ndacoka Nyandarua njuge atia? Gũkũ nĩ mũkahe Kasongo agents, nĩ agakorwo na kura mwĩ thutha wa Rigathi, mwĩ thutha wa Martha, nĩ tũgũtongorio nĩ itungati citũ na tũtikaume nja wa mwerekeo wao tondũ nĩ gũtegwo tũtegetwo. May God bless you.
Aya, sasa naomba tuzungumziwe na Honorable Gakuya aka Bazenga kutoka kule Nairobi.
His Lord Bishop, Church Clergy, Gĩtungati namba ĩmwe, Reverend Dorcas.